Na dabi imetamatika, mji umepoa, wananchi wanaendeleza ubabe mbele ya Simba Sports Club. Na mbele ya kamera yako tupo na mtu ambaye alikuwa anahakikisha wewe ambaye upo kibandani unapata sauti nzuri, unapata burudani, Hashimu Ibwe under 17 ambaye alikuwa anasherehesha kupitia Azam Sports. Eh bwana Hashimu, mambo vipi?
Poa.
Kwanza pole kwa majukumu.
Mungu ni mwema kaka.
Naona mpaka sauti imeondoka.
Hatulalamiki kazi.
Kazi.
Yeah.
Okay, tuzungumzie wakati kwanza mpira unaanza, pressure kwa upande wako ilikuwaje? Kwa sababu ukiangalia msimu huu kuna maingizo mapya katika timu hizi. Nadhani ulijiandaa pia kwa wachezaji wote wageni ambao wangeweza kuanza ama wengine wangeingia katika vikosi hivi.
Mimi kwangu pressure ni kawaida mechi ikiwa inaanza, kwa sababu kwanza ni mechi kubwa, ni dabi, watu wanategemea vitu vingi. Napata confidence kwa aina ya watu ambao nafanya nao kazi, kuanzia timu ya matangazo ndani mpaka mtu ambaye natangaza naye mpira, commentator namba 2. Kwangu ilikuwa ni siku nzuri kazini obvious, japo nilianza na pressure kidogo kidogo hivyo hivyo mpaka lilipofungwa goli la kwanza, mashabiki wameanza kulipuka, rhythm ikawa inakuja taratibu na mwisho wa siku tumemaliza vizuri na niko happy kwa timu zote mbili kwa mchezo mzuri ambao wametuonyesha.
Okay, Pape Ousmane Sakho wakati anafunga goli la kwanza katika chumba cha matangazo, vipi mambo yalikuwaje?
Mimi kawaida yangu kuna principle moja nimeweka kwamba likifungwa goli nitakwenda kupiga vile vile, au lisipofungwa goli, lakini huu ni mpira wa hatari, nitaenda nao kusudi ukifika kule kama umeingia nitaimba nao, kama haujaingia utasema wamekosa. Sio kitu ambacho nilikiona kikija haraka, lakini ni kitu ambacho nilikichukua kama kilivyokuja, mwisho wa siku kikawa ni kitu ambacho kimefana. Hata mimi na James nafikiri hatukuona ama kudhani haraka kwamba linaweza likawa ni goli moja kwa moja. Na kama ambavyo watu wengi walifikiria kwamba inaweza ikawa ni offside, mpaka tulipoona picha ya marudio tukajua kwamba ni goli kweli, na tulifanya kile ambacho kilipaswa kufanyika kwa wakati husika. Kwa hiyo ni bahati jaala ya Mungu na wenyewe tumesimama napo hapo, tumeenjoy.
Okay. Wakati Young Africans wanarejea, ni kama vile mashabiki walishaanza kutupa chupa uwanjani wakiona kama wanaonewa, lakini mwisho wa siku baada ya Fiston Mayele kuwarudisha wananchi mchezoni. Na jana nilifanya interview na yeye bana, moja vitu ambavyo ulikuwa na test ile Mayele, na hatimaye leo ikatokea. Vipi? Mayele ni kama anaonekana mwamba katika mechi hizi za ufunguzi. Mechi ya kwanza anatupia goli la kwanza, mechi ya pili anakuja kufunga magoli mawili.
Kuna swala la Mayele kuwa mwamba kwenye hizi mechi za ufunguzi na kuna swala la Mayele kuwa mshambuliaji mzuri. Mayele ni mshambuliaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri. Hata mara ya kwanza tunamuona Tanzania dhidi ya Congo DR kwenye uwanja huu huu, kila mtu alikiri kuna yeye, kuna Kimvuidi Kiekie, alikuwa midfielder wao, kuna baadhi ya wachezaji waliingia second half. Tuliona kwamba ni wachezaji wazuri na tulithibitisha hilo. Wanachokifanya ni mwendelezo tu. To me kwa Mayele ni striker wa hadhi ya juu, ni striker wa viwango vya juu na amestahili hiki ambacho amekipata. Sio kwamba amekutana na timu mbovu au kwamba alicheza vibaya, hapana. Kwamba Simba walicheza vibaya, hapana. Nafikiri ilikuwa tu ni akili ya ziada ya striker na namna ambavyo aliumaliza mchezo. Kwangu mimi I would say ni miongoni mwa strikers bora ambao tuko nao hapa nchini sasa hivi.
Okay, Nabi anaonekana kuwa mwalimu ambaye ana uelewa wa kusoma sana mchezo anapokuwa uwanjani. Nadhani hii imejidhihirisha kwa nyakati tofauti tofauti anapokuwa na kikosi cha Young Africans. Sababu yake inaenda kuzaa matunda. Unadhani wakati Yanga anafanya mabadiliko ya kumuingiza Bernard Morrison na Jesus Moloko, ulitegemea kile ambacho kimeenda kutokea? Ni kama Yanga sasa walianza kufungua na kuweza kutengeneza nafasi nyingi sana.
Mimi sikutegemea kwa sababu unajua unatakiwa ustick kwenye plani yako. Lakini Nabi ameprove kwamba ni kocha ambaye anajua kusoma mchezo wake kwa kiasi gani, ni kocha mzuri na tumeona mabadiliko ambayo ameyafanya yakilipa kutokana na kile ambacho wamekionyesha wachezaji walioingia kipindi cha pili. Amestahili ushindi na anastahili kujipongeza kwa sababu ambayo amefanya.
Yanga unaiona wapi sasa msimu unaokwenda kuanza, hasa katika michuano ya kimataifa, lakini pia je, tutegemee ushindani wa aina gani msimu huu? Kwa sababu kikosi umekiona, licha kwamba wengi hakutegemea kama hivi ambavyo tegemea, kila mmoja aliona kama atakuja na nyota tofauti tofauti wale ambao wamesajiliwa msimu huu, lakini tumeona kwa Yanga Aziz Ki ameanza, lakini kwa Simba pia si kama wawili wameonekana, mimi kama ni Otara kama sikosei ndo aliweza kuanza na
Yanga watakutana na ushindani mkubwa kwa sababu wameprove kwamba ni timu nzuri. Hivyo hivyo Simba walivyocheza leo watakutana pia na upinzani mkubwa kwa sababu wote wana timu nzuri, ni timu ambazo zinatamba kwa usajili. Watu hawajaona pia balaa la Azam FC. Hizi ni timu tatu ambazo zitakamiwa sana. Ushindani utakuwepo kwa sababu wanataka kutetea na watu wanawakamia timu zote hizi ambazo nimekutajia hapa. Watu wana hamu ya kuwaona wanawatia haya na wana hamu ya pia watu na timu zingine ligi kuu zina hamu ya kuwa Mabingwa ligi kuu. Kwa hiyo if you ask me, nitakwambia ushindani utakuwa mkubwa, utakuwa mzito.
Okay, tumalize na hili Hashimu. Watu wengi wana shauku kubwa, hasa mashabiki wa Simba kumuona Dejan anafanya vizuri. Nadhani wewe pia ni mmoja wa watu ambao umemshuhudia tena kwa mara ya pili siku hii ya leo. Performance ambayo umeonyesha, unadhani ana haja ya kupewa muda kwa kikosi hiki cha Simba ambacho kina nyota tofauti tofauti wapya msimu huu?
Anahitaji kupewa muda. Dejan anahitaji kupewa muda. Ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri sana. Hafanyi anachokifanya sasa hivi bahati mbaya. Ni swala la muda mpaka atakapohitaji tu kuclick. Wanahitaji kumpa hope. Mashabiki wa Simba na watu ambao wana pressure ya kumuona anafanya vizuri, wanatakiwa watulize huo munkari, kwa sababu unaweza kuwapelekea wakaanza kufikiria vitu vibaya, alafu wakawa wanamdisappoint striker, anatoka kwenye mchezo anashindwa kucheza vizuri na kufanya yale majukumu yake ambayo anatakiwa kuyafanya. Lakini pia Dejan anatakiwa kuichukua kama changamoto. I think he needs to take it as a challenge and to make sure that he uses it to encourage them that he's a very good striker.
Shukrani sana.
Thank you.